Hello, America. It is that time of year again. At this time, we are pleased to announce the Des Moines 2021 Africans Youth Festival. The event will take place on July 31st, 2021, in Des Moines, Iowa, at Horizon Event Center in Clive, Iowa. And here are the sponsors for the 2021 event. The legend himself, Raymond Ray, Mwanja Kanijo, Omari Jomba, Zitango Guibe, Samir Binjon, Lucky Sipesa, and Dilke Diedoni. Discover your talent, live your dream.
Ni matumaini yangu malipotusikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Ide Musenga au Papa Masifa kutoka Uingereza. Ukiandika kwenye Google, ukiandika Des Moines African Youth Festival, utakwenda kuona vijana hawa ambao wana mission yao au wana vision yao ya kupromote talent za Africa music to the world, au wana nafikiri ni big dream yao kuweza kupromote na kuweza kuonyesha mchango wao kwenye mziki wa vijana wa Afrika hususan ambao wanaishi Marekani. So wana jambo lao ambao watalifanya tariki 31 mwezi wa 7 pale Des Moines, ambapo watakuwa wanatoa zawadi kwa waimbaji wa nyimbo za gospel, waimbaji wa nyimbo hizi za tukisema bongo flavor au secular music. Watatoa zawadi kwa watu ambao wa designer, wale ambao wanafanya fashion, au wote watapata zawadi zao. Nafikiri wengi mlimushaona hizo manani, na sisi kama Masifa Entertainment tukasema ili lisipite bila kuwaletea nyinyi kama mashabiki au mafans au watu wanaotufuatilizia kwenye mitandao yetu ya Masifa Entertainment muweze kujua kitu kama hiki kinapatikana pale Marekani. Na ningekuomba kama haujanunua ticket au ulikuwa hujui kuhusu jambo hili, litakuwa pale Des Moines, japokuwa hapa sijawezi kuona address yao, lakini ukitembelea kwenye page zao Instagram, Facebook, utakwenda kujua ni wapi sehemu address ambapo watafanyizia hiyo nani yao. Lakini hapo ukienda kwenye nani yao unaweza ukaona kwenye website utakwenda kuona, unaweza ukanunua tiketi yako na utakwenda kujua vitu vingine na wanani wanashindishana, kwa sababu sasa hivi tayari wameshafunga kupiga kura, watu wameshapiga kura, nafikiri na washindi wameshajulikana. Na mimi nakuja kwenye community zetu tu kuomba support kwa vijana hawa au kwenye event hii ya festival ambayo inaandaliwa hapo Des Moines, na ningeomba watu waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu mkijitokeza kwa wingi hata labda kutakuwa na wageni watakuwa pale, watakuwa kuona gisi watu wanajitokeza, wanaweza wakatusaidiaje sisi ambao tuna wanamuziki ambao wanafanya vizuri lakini hawajapata platform kubwa, kwa sababu unajua Marekani ndo sehemu kubwa ambao muziki unauzikana na kuna wanamuziki wakubwa ambao dunia mzima inawatizama. Na ningeomba pia machifu, au nikisema machifu au niseme viongozi wa ma community zetu zote zote ambazo zinashiriki kwenye jambo hili la Africa Youth Festival pale Des Moines, waweze kusema neno na waweze watuoneshe sisi vijana kama wako pamoja nasi kwa kusema kitu au kutoa kitu chochote au zawadi zozote kwa vijana hawa ambao watashinda, au kuonesha mchango wao kwa vijana wetu, kwa sababu tunasema hivi, aseme hatuwezi tukajenga kesho bila ya leo. Yani leo ndio tunatengeneza kesho. Nyinyi mmeshakuwa watu wazima, labidi mtengeneze kesho nzuri kwa vijana wetu, na sisi kama vijana tunaomba mtuonyeshe support yenu sisi kama watoto wenu, itakuwa ni vizuri sana. So hiyo ni machache nitaka kuja kuwaambia. Kama huja subscribe channel yetu ya Masifa Entertainment, please tafadhali unaweza kusubscribe ili uwe unapata yote ambayo yatakuwa yanakujia. Na kizuri zaidi, kuna wasanii kadhaa ambao wata perform siku hiyo, watafanya maybe sijui nitakuwa ni live, lakini wataperform. Nimependa sana the way kuna wasanii ambao sitataja wote, lakini wasanii mimi nawachukua kama ni wasanii wakubwa hawa ambao wameshakuwa na hatua kwenye mziki. Ukiangalia wa kwanza hapa kama ndugu Martin Classic yupo, atakuwa pamoja hiyo siku ataperform. Yupo na Magibu Shiri atakuwa pale.
Atakuwa pamoja na Reno. Reno atakuwa naye pale, ataperform pia, naye ni msanii mkubwa ambaye ameshafanya collab na watu wakubwa wakubwa, atakuwa pale pamoja na huyu ni kijana mwingine wa anaitwa Mr. Lambert, naye atakuwa pale, ataperform live. Nafikiri siku hii sio siku ya kukosa kabisa. Mimi na wish ningekuwa Marekani, ningeweza kufanya chini juu jitihada zangu zote kwenda kushiriki kwenye hii festival au event hii kubwa ambayo inakutanisha watu wengi, na tunakwenda kuangalia wasanii wetu ambao gisi wanavyofanya kazi zao na kwenda kushuhudia ni nani atakuwa ataibuka msanii bora wa nyimbo za secular music au nani atapatikana mshindi wa kwanza kwenye gospel music. Bila kusahau kutakuwa na MC mkubwa mkali, anasema Mkali Joe. Huyu Mkali Joe naye ni MC mkubwa, atakuwa ndo atasimamia shughuli hii. So unaweza ukaangalia kutakuwa vitu vingi sana vitapatikana hapo. Sisi kama Masifa Entertainment tuwatakie tu kila laheri.